Abubakar ibn Iyash rahimahullah, mmoja katika wanachuoni wakubwa waliokuwa wamepita, anampa nasaha mwanaye, nasaha anampa katika wakati uliokuwa mgumu, anatelemkiwa na malakul maut, yale yote aliyokuwa ameyafanya, anaona nitafanya nini kwa familia yangu, nitafanya nini katika jamii yangu. Anamwambia, ya bunayya, ewe kijana changu, yuko kwenye sakarati lmaut, anatarajia huruma kwa Allah. Ya bunayya taal indi, ewe kijana njoo kwangu mimi. La ta'si llaha fi hadhihi alghurfa, la ta'si llaha fi hadhihi alghurfa, usimwasi Mola wako katika chumba hiki, katika nyumba hii. Usimwasi Allah ndani ya nyumba hii ambayo Allah ametukirimu, Allah ametuneemesha. Walladhi nafsi biyadihi, naapa kwa yule ambaye nafsi yangu iko mikononi mwake, wallahi laqad khatamtu alqur'ana fiha, nimehitimisha Qur'ani nikiisoma ndani ya nyumba hii, ndani ya chumba hichi, 12,000 khatma. Nimesoma Qur'ani nikaihitimisha, ewe kijana changu, na wewe unafahamu ndani ya nyumba yangu hii. Usimwasi Allah. Ewe Mola wangu shuhudia, nampa nasaha mwanangu asikuasi katika neema uliokuwa umeturuzuku. Wewe ndugu yangu, unamuasi Allah kwa neema alizokuwa amekupa, pengine kwa mali aliyokuwa amekupa, pengine kwa cheo alichokuwa amekupa, pengine kwa elimu aliyokuwa amekupa, pengine kwa jahi aliyokuwa amekupa. Unamuasi Allah kwa ile neema aliyokuwa amekukirimu wewe, amewanyima wengine, amekupa wewe. Tahadhari ndugu yangu katika imani,